BAKWATA yetu twaipenda, ni chombo chetu. BAKWATA yetu twaipenda, ni chombo chetu. Kweli ni bahati yetu, kweli ni bahati yetu, mwongozo wa mambo yetu. Na huyu ni mufti wetu, alo imara, baraka yetu, na huyu ni mufti wetu, alo imara, baraka yetu, kazi zake sifa zetu, kazi zake sifa zetu, kipenzi cha kila mtu.
Ni mpole jembe letu, ni wa thamani shekhe wetu. Ni mpole jembe letu, ni wa thamani shekhe wetu. Mkarimu mtu wa watu, mkarimu mtu wa watu, nani mwenye uthubutu.
Mambo makubwa sana.
Na kiwango cha ujenzi standard mpaka CRDB wenyewe wanasema hii gharama mliotuletea kama vile hela
Standard umekubali gharama ndogo, kile ujenzi wewe una gharama Thamani kubwa, sio mchezo.
standard. Wenyewe umeingia tu kile masaa tap tap tap.
Tunafanya alhamdulillah.
Twaipenda, ni chombo chetu, kweli ni bahati yetu, kweli ni bahati yetu, mwongozo wa mambo yetu.
Huyu ni mufti wetu, alo imara, baraka yetu. Huyu ni mufti wetu, alo imara, baraka yetu. Kazi zake sifa zetu, kazi zake sifa zetu, kipenzi cha kila mtu.
Ni mpole jembe letu, ni wa thamani shekhe wetu. Ni mpole jembe letu, ni wa thamani shekhe wetu. Mkarimu mtu wa watu, mkarimu mtu wa watu, nani mwenye uthubutu?
Wananchi na hasa wafanyabiashara kwanza tunawakaribisha waje.
Hivyo pia nataka kuweka nani za nani soft drink, mambo ya nani na ile opposite ni shule pia ya Farisi ya Wahindi.
Sasa drinks ndio. Aha. Hawaendi sasa.
Tukasema hii biashara wamefanya research yao, naona inalipa zaidi kuweka michezo ya nani ambayo kitu hicho hatuna.
Hamna, watu wengi watahitaji kuja.
Kwa hiyo
Vijana, watoto walikuwa wanakuja wanakula ice cream, wanafanya nini? Hapo na sehemu nyingine tukatengeneza kama mahakama hiyo. Mahakama ya kadhi.
Alafu juu kuna
ipo kwa sababu kuna ukumbi.
Kuna ukumbi juu.
Huo ndio utakuwa unatumika kwenye
Iwepo. Na kuwepo namna hiyo.
Jazakumullah.
Na kama mambo yote nakwisha hapa hapa. Ukitaka kumuona shekhe wa mkoa kuna sehemu yake. Ukitaka kumuona shekhe wa wilaya naye ana sehemu yake.
Lakini kadhi anaomba dua.
Ukitaka kumuona kadhi na inakuwa namna hiyo, inakuwa raha shekhe. Mambo yanakuwa yamekwisha.
no, ndio dini pale, ndio dini.
Tafuta naam. Kwa sababu si ndio dini yenyewe hiyo. Sasa dini lazima ichukue nafasi kubwa pale.
Kuanzia kwenye kisima kile.
Kisima chenyewe kizungumza kabisa. Kuna ofisi ya mkoa, BAKWATA, wilaya na kadhi. Na kwa tumemaliza. Sasa mtu akija na shida na wilaya na dili na watu wa wilaya.
Hello, minute.
Taka mkoani, bismillah. Ana mashtaka yake na nini, si mirathi nini, anaenda kwa kadhi. Umeeleweka? Na itengenezwe vizuri katika mpango. Kuna ofisi ya kadhi kama ofisi pale, Kuna mahakama mahali pa kusikiliza. Umeeleweka? Mahali pa kusikiliza kesi na maamuzi yake na yanakuwa kule, sio kwenye ile ofisi ya kadhi. Umeeleweka? Ofisi ya kadhi ni kitu mbali. Lakini akitaka kufanya kazi zake sasa anakwenda kwenye ile mahakama na wazee wa mahakama wako na nini, kwa sababu tuna mpango tunatengeneza kwa mahakama zikae vipi, ziweje. Na wale tunawaita, kuna mtu anaitwa hajib katika fiqh. Hajibu ni askari, na askari wa mahakama na lazima awepo. Asije mtu mwingine anachuma lake, ukimpa hukumu mtu ukampa hukumu yeye asiyeipenda anaweza akashikwa na ghadhabu akakurukia. Sasa kuna mtu mmoja hajibu, kazi yake ndio hiyo. Yeye hana kazi isipokuwa kuwadhibiti watu wa namna hiyo. Sheria ya Uislamu nzuri imeweka kila kitu.
Na huyu ni mufti wetu alo imara, baraka yetu. Na huyu ni mufti wetu alo imara, baraka yetu. Kazi zake sifa zetu, kazi zake sifa zetu, kipenzi cha kila mtu.
Ni mpole jembe letu,
Jembe letu,
ni wa thamani shekhe wetu. Ni mpole jembe letu,
jembe letu,
ni wa thamani shekhe wetu. Mkarimu mtu wa watu, mkarimu mtu wa watu, nani mwenye uthubutu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.